Tusalie kwenye masuala ya udhalimu wa serikali ambako huku juhudi za kutaka kuachiliwa huru kwa mbunifu wa mtandao Rose Njeri zikiendelea, familia yake inahofia afya ya mpendwa wao ambaye kulingana na madaktari wake Njeri anafaa kula chakula maalum kutokana na hali yake ya ugonjwa wa damu, ila hadi sasa anapozuiliwa hawezi pata chakula hicho anavyohitaji. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa alizungumza na jamaa yake aliyedokeza kuwa afya yake imedorora.
Leo imeingia siku ya tatu tangu mbunifu wa mtandao Rose Njeri kukamatwa na kuzuiwa katika kituo cha Pangani, hali ambayo familia yake ina wasiwasi wa afya yake. Wakiongozwa na shangazi yake, Njeri anasemekana kuugua maradhi yanayohitaji vyakula maalum kumstahimili, huku akilazimika kuvalia mavazi yenye joto, hali ambayo hapati kwa sasa.
Anasema tu she is just weak. She is just weak. Now the problem ni diet because madaktari walikuwa wamesema awe na on special diet. So wajua sasa hapa there is that much that we can do, very little that we can do when she is inside there.
Kutokana na ripoti waliopewa na maafisa wa polisi ni kuwa Njeri alikamatwa kwa kosa la kubuni jukwaa la mtandaoni ambalo liliwezesha Wakenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2025.
Tunaona ni vile alikuwa ameanzisha mtandao wa collection of informing the people or collection of views, yeah, to forward them to the government concerning finance bill.
Juhudi za kufahamishwa mashtaka atakayofunguliwa nayo hazikufua dafu, kwani afisa mhusika wa kesi hiyo hajulikani.
So wakili wanasema wamejaribu kupiga huko headquarters kuuliza her case na bado wanaambiwa the people who are dealing with her, those who are in charge of her arrest, hawachukui simu.
Familia hiyo sasa inatumai kuwa mpendwa wao ataachiliwa huru ajiunge na wanao wawili, akimu mahitaji ya wazazi wake waliokuwa wakimtegemea. Noel Nabiswa, KTN.
Mamlaka.